CS for Interior Semo Onesimus Kipchumba Murkomen. Leo nimekuinulia kidole. Umepanga kazi. Umeanza kuiva kabisa kuiva. Umeiva kuiva kazi. Pole pole umeshika moto kabisa. Umeshika kama pasi. Vizuri diplomacy. Yani hiyo kitu imekuwa mzuri. Wakina Orengo atakufia kwa maandamano lakini ni sawa. Former Chief Justice Maraga wakiwa na Kalonzo wameandamana vizuri, wameenda nyumbani. Mwenye sasa amebaki huko ni uchochezi. Watu waende nyumbani sababu hii hata sherehe yenyewe tukiwa na sherehe ya kitaifa inafika wakati kama ni saa 6 inaisha, president akitoa akiongea, that's it. Na saa hii hao wamemaliza, wameenda. Mwenye ambaye atakuwa anaandamana hata akipelekwa kotini ni yeye tu, hakuna kitu ingine. Hii imekuwa vizuri, watu warudi nyumbani, wafanye kazi, wajitafutie wakule. Imekuwa peaceful na hatujaona, lakini wale watabaki tu ni wale wahuni watataka kuibia watu, na serikali haiwezi kaangalia. Sisi kama serikali, mimi kama serikali Cosmo Choy, hatuwezi angalia watu wakipora mali ya wananchi. Hiyo ni mbaya kabisa. Rudi nyumbani, na hii imeisha vizuri kabisa. Saa hii ni saa 6. Hii maneno imeisha kabisa, hakuna kitu ingine. That's all. Lakini kwa Murkomen leo nimekuinulia kidole kabisa. Umefanya kabisa, wewe ni mwanaume. Mkiwa na PS Raymond Omollo mchapakazi. Ndio hiyo. Na mtoto Babu Owino. Enda polepole. Vita yako kwa PS Omollo. PS Omollo ni mtu amebarikiwa. Wewe umelaaniwa sababu ya kushuti ile mtoto. Yule mtoto hawezi akafanya mapenzi na bibi yake. Uliumiza mtoto wa mwenyewe sababu umelaaniwa. PS Omollo ndiye atakuwa deputy president wa Kindiki 2032, na ndio hiyo ukweli. Na nimesema 2032 ni Kindiki. 2027 Wajaluo wote wako ndani ya serikali, Waluhya wako kwa serikali wote. Hakuna mtu wako nje, Coast yote, North Eastern yote. Hata hii Nairobi, Waluhya Wajaluo wako hapa kila nini. Babu kanyaga pole pole. Mandugu zako ndio watakupigia kura. Ukienda namna hiyo watakuacha kwa mataa. Utafikiria Njoroge na Kinuthia watakupigia kura. Wako na mtu yao. Ni masemaji tunawajua. Enda pole pole, heshimu PS Raymond Omollo. Hakuna competition na nimekuambia wewe ulilaaniwa sababu ya kutoa pistol unapiga mtoto wa mwenyewe. That's very wrong. Aya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka iwe. Cosmo baby, ninarudia. Serikali yetu tukufu ikiongozwa na rais wetu Nyamuto Kamama na the next six president Professor AKK Abraham Kithure Kindiki wameruhusu wakina Orengo, Martha Karua, Maraga na Stephen Kalonzo Musyoka kuprotest a peaceful one. Ikaisha, watu waende nyumbani. Simple. Hata huyu Gachagua leo ninamuunga mkono. Aliambia watu yake, watu masemeji wa Kikuyu sana sana, si wachana maneno ya mlima wa Kikuyu, masemeji hawakukuja, walisikiza ujumbe. Leo nimeunga mkono Gachagua. Unajua hii siasa bila watu kujua, siasa watu ukosana, lakini hata Gachagua anajua kuna pahali Ruto amemtoa mbali, inakuwa hivyo. So hata mkutano yote nimesema, rais akihutubia mkutano kama ni sherehe kubwa ya kitaifa, anaenda nyumbani. Orengo wameenda nyumbani. Nyinyi mnafanya nini town? Maaskari nimeona kwa National TV, vijana wameweka chini, vimelala chini, waambie enda, wataki, wanakalia chini. Ni kama wanatengeneza content. Ni kama haka kijana kamcharuo kanaitwa nani? Pole kutumia kicharuo. Ati Eric Omondi, kumbavu ya mtu. Ati sasa kanaruka kwa gari juu, karuke chini ati kanatengeneza. Hiyo ni ukumbavu. Unyokonyoko mingi ya ukumbavu ya bloody fucking. Heshimu. Tuko na serikali. Wengi wameandamana. Wakati Matiang'i Kupitia kwa Uhuru Kenyatta. Baby Pendo alikufa na Baby Moraa. Raila Papa akitoka US baada ya kututupia huko Church City, New Jersey. Watu walikuwa 17. Hakuna mtu aliandamana hata hakuna mtu hata aliongea kina Orengo. Saa hii tuko na serikali. We have a government, a working government. Na hii vitu ya kusema one term sababu Gachagua alisema. Wacha niseme. Mimi kama Cosmo, mtu mkubwa, very special, mtu mahali safi, very handsome man. Ati sasa sisi tuachie serikali ati Ruto atoke tuweke mtu mwingine, haijafanyika hivyo. Kama Gachagua alikuwa kwa wheelchair, aliiba kura 1.8. Mimi sisi hatuibi, tuko na numbers. Lakini hii kutanganyanwa, ati kutanganya hapa ati Ruto ni one term. Ai, tanganya bibi yako na mamako. Hii serikali mimi Cosmo Choy, wacha niongee ukweli. Mimi the son of Omogusii. Mama yangu mweupe vile niko hivi, pepepe. Mweupe, mimi ni mwanaume mweupe, bila makeup, bila kitu chochote, bila kujibleach. Mama yangu mweupe Priscilla aligonjeka, singekuja kumuona. Nilijaribu kutoka kwa Matiang'i. Matiang'i ni mtu mbaya sana, hata kama ni Mkisii. Mama yangu akakufa, sio ati ni pesa nilikosa. Niko na watoto wanafanya kazi kubwa, niko na chama New Jersey, niko na chama Ekenyoro North Carolina, pesa mingi. Hadi nilikuwa nangojea kwa airport, kichwa yangu ikatwe ipelekwe Tana River, mwili ipelekwe River Yala nikulwe. Ai! Ai! Kama sio huyu ndugu yangu Nyamutio mwenye nilikaribisha ng'ambo kwa akasema hata kanyaga ng'ambo, nikamkaribisha nikamtoa kwa airport huko DC, Dulles Airport, tukaenda kwa Ritz Carlton Hotel tukakaa huko. Kama sio yeye angekuwa president, singekanyaga hii Kenya. Huyu ni Nyamutio kama mama na siwezi kumwacha. Nampenda kabisa na napenda zaidi ya hapo Kindiki. Huyu ndio president mwenyewe. Nikikuja Kenya kuona kaburi ya mama, alinipeleka kwa ofisi yake. Mimi mwenyewe the president himself kuniambia, "Cosmo, kuja na Wednesday morning saa 2." This is my brother. Siwezi nikaacha Ruto. Ruto ni damu yangu. Hata ndugu yake David amekuja. Wambui amempikia chai, tumekula dinner. Family men, family friends. Ati sisi ni wanawake tupeane serikali. Ni wapi? Ati mimi Cosmo Choy tupeane serikali kwa maumbwa ya dogs? Hiyo ni ukweli kweli? Hiyo ni ukweli? Ati tupeane serikali. Sisi ni wanawake tunapeana serikali. Kama Uhuru Kenyatta aliibia Raila hakupeana, Kibaki akapeana. Ai! Enda pole pole, kanyaga pole pole. Hii serikali iko ikimaliza ni ndugu yangu Profesa AKK ndiye atakuwa rais. Na huyu kijana nimemwendorse, nimemshika kichwa, anaitwa PS Omolo. Hii ingine ni sarakasi. That's it. Aya, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.